Hali gani mtazamaji wa Global TV, baada ya siku za maombolezo 21 za aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Daktari John Pombe Magufuli, ni wasaa mwingine tena kuendelea na maisha na kufanya kazi ili kumwenzi kwa vitendo kama ambavyo yeye kauli yake mbiu ilikuwa inasema hapa ni kazi tu. Na kikubwa leo hii niko na Lucas Ngokolo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa akijipambanua hasa katika kuchambua uchumi. Sasa hivi tuna Rais Mama Samia Suluhu, mheshimiwa huyu ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa serikali ya awamu ya tano. Sasa katika serikali ya awamu ya sita yeye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hotuba zake mbili ambazo umeziona, ni kipi ambacho unahisi Mheshimiwa Mama Samia anataka kuanza nacho na watendaji wakisimamie?
Kwanza pole kwa Watanzania wenzangu kwa msiba wa rais wa awamu ya tano. Ni kweli msiba umetugusa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Watanzania tukuzoea rais ambaye yuko madarakani kufariki. Kwa hiyo ni pole, na mama alitangaza siku 21 za maombolezo zimeisha. Turudi kwenye normal activity, tumwenzi mzee kwa kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba tuna enzi kauli yake hapa kazi tu. Na hata mama umemwona Mama Samia rais wetu wa sasa anasema na wasalimu kwa jina la Tanzania, kazi iendelee. Kwa hiyo nadhani spirit ile ya kwamba kazi iendelee ndio msingi mkubwa wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inastawi. Lakini umeniuliza swali kubwa na swali la msingi kwa speech hizi mbili za mama yetu Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama kijana najifunza vitu vikubwa viwili. Moja ni swala la kodi. Nchi yote duniani inaendeshwa kwa kodi. Mazingira ya biashara na kodi ndo jambo la msingi sana ambao mama amekuwa akilisisitiza. Amekuwa akisisitiza mazingira magumu ya ufanyaji biashara wa wafanyabiashara, lakini pia amekuwa akisisitiza wizara ambayo amepewa rafiki yangu Mwigulu Nchemba itanue kufikiria jinsi gani inaweza ikapata kodi ili kwamba nchi iweze kustawi. Lakini pia kwenye swala la kodi nataka nizungumze kidogo hapa. Kuna baadhi ya makundi kwenye jamii hayashirikishwi kabisa. Mfano kundi kama la bodaboda, mfano kundi kama la hawa mama ambao tuliwapa vitambulisho vya shilingi 20,000. Idea ya vitambulisho vya shilingi 20,000 ilikuwa ni nzuri sana, lakini imefeli. Imefeli kwa mantiki kubwa mbili. Moja, imekuwa ni kama kichochoro kikubwa cha wafanyabiashara kukwepa kodi. Lakini pili, tutafute njia bora ya kutoa hivi vitambulisho, sio tu kuweka picha ya mtu husika, lakini pia lazima tuwe na mfumo bora wa kujua kwamba huu mfanyabiashara ametoa wapi bidhaa. Na kipimo kikubwa lazima kiwe ni risiti ambayo bidhaa anainunua kutoka kwa mtu, kwa sababu hatuwezi kuendesha nchi bila kuwa na nini na kulipa kodi. Lakini pia imagine shilingi 20,000, mtu mwenye duka kubwa anaajiri watu kama watano au sita, wanasambaza. Kwa mfano, mtu anayeuza duka la vyombo lenye thamani labda milioni 60, makadirio ya kodi yangekuwa labda milioni 5-6, lakini anaamua kutumia vitambulisho vya watu sita ili kudistribute bidhaa zake. Maana yake amechangia kwenye serikali shilingi 120,000, wakati huo alitakiwa kuja kulipa kodi ya milioni 5. Kwa hiyo nifikirie kwamba serikali, na ishauri tu serikali iangalie njia bora ya kuboresha hivi vitambulisho vya machinga. Kingine ambacho nafikiria kama kijana, tuna kundi la vijana wa bodaboda. Nikueleze leo, mfanyabiashara au mfanyakazi wa serikali ambaye analipwa labda mshahara tuseme 400,000 kwa mwezi, bodaboda anaweza kuingiza fedha kuliko hiyo. Hili kundi na lenyewe tuliangalie, tutanue wigo wa kodi. Hata huyu bodaboda akitozwa hata shilingi 1,000 tu, vijana waliojiajiri kwenye bodaboda kwa mwaka, vijana waliojiajiri kwenye bodaboda ni wengi. Nadhani hapo pia tunaweza kupata kodi, sababu nchi yote tunatakiwa tutengeneze uchumi ambao ni inclusive kwa watu wote. Kwa nadhani na hili kundi la bodaboda na lenyewe liangaliwe ili kwamba na wenyewe waweze kuchangia nini mapato ya nchi yetu.
Kumekuwa kuna utaratibu wa watu kutokuwa na utaratibu, yani ule utayari wa kushiriki katika ulipaji wa kodi. Kipi kifanyike sasa kila mmoja aone kwamba ni jukumu lake anapofikisha miaka 18, kwa maana ya mtu mzima kama sheria inavyotaka, ashiriki moja kwa moja katika ulipaji wa kodi?
Kwanza niseme tu, lazima tuifanye kodi iwe rafiki. Kodi ikiwa rafiki na kodi nafuu, wafanyabiashara watakuja. Na ndio maana umemwona mama amekuwa akihangaika sana kuwaita wawekezaji waje, na amekuwa akiwaonya TRA kwamba Ulipaji kodi unatakiwa uwe na utaratibu. Hizi tax force, huu ulipaji wa kibabe, mama kama rais amekuwa akiukemea sana. Nadhani mimi kama mtu ambaye nimesomea mambo ya uchumi, ni vizuri sana tukabadilisha mfumo kama mama alivyoshauri, tuende na mfumo wa polite language, na pia dawati la huduma kwa mteja TRA lifanye kazi ili kuweza kuaccommodate hawa wafanyabiashara. Mazingira mazuri yakiwa ya kibiashara na kodi ikiwa ndogo, itaweza kuwasaidia hawa wafanyabiashara walipe kodi kwa uhuru na kodi nyingi patikane. Na ndio maana mama umemuona amesema kweli approach inayochukua tunaweza tukalegalega kidogo kwenye mapato, lakini baada ya muda kadhaa tutaweza kupata mapato makubwa. Kwa hiyo naamini kwamba tuko kwenye mikono salama sana, kwamba lazima tuwe na kodi, mazingira ya biashara yawe mazuri, na ndio maana sasa serikali kuanzisha hii program ya Blueprint. Blueprint imsababishe mfanyabiashara afanye biashara katika mazingira mazuri.
Na katika hali hii ya kufikiria zaidi masuala ya kodi, je, kuna haja ya wafanyabiashara nao kuwa sehemu ya kutoa maoni yao? Kwa sababu wakati mwingine wanasiasa wanaongea, watendaji ambao ni wataalamu wa serikali na wenyewe wanafanya yao. Huenda wafanyabiashara nao wangepewa nafasi ya kushiriki katika kutoa maoni, wangeboresha zaidi ukusanyaji wa kodi hizi.
Ni sahihi, lazima ili kupata uhalisia wa mambo lazima umshirikishe mtu anaitwa stakeholders, mlaji wa bidhaa. Kwa mlaji wa bidhaa anakupa maoni shida anayopitia ili kuhakikisha kwamba anaenda. Kwa hiyo mimi naona kama hii idea ya kuwaita kukaa nao, Mama Rais Samia ameonyesha mwanga kwamba amekutana na watu ambao baadhi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo ni muombe kama ataweza akutane na wafanyabiashara kama alivyofanya mtangulizi wake, kuona kwamba zipi ambazo ni kasoro ambazo tuzirekebishe tuende mbele zaidi. Lakini pia ni shauri kwenye maeneo ya halmashauri wanaokusanya kodi ni wakurugenzi. Pia wakutane na wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa na wakati, wajadili nao shida ni nini, ili kwamba kwa ujumla wote tutengeze nchi ambayo kila mfanyabiashara, kila mwananchi awe na uhuru ndani ya nchi yake.
Tukizungumzia matokeo ya kodi yanaenda kumnufaisha mwananchi wa chini kabisa. Unahisi kwamba vipaumbele gani ambavyo mwananchi huyu wa kawaida akiambiwa kwamba serikali inafanya hichi, sababu watu tumezoea kuambiwa elimu bure ni hela unayotoa, lakini tunafikiria sana kodi kwa wafanyabiashara wakubwa, lakini watumiaji wa mwisho nao pia wanalipa kodi kwa bidhaa zile wanazonunua ambao ni wananchi. Wao kitu gani kifanyike kwao ili wajue kabisa nikienda kununua mafuta ya taa dukani natakiwa ni dai receipt, nikienda kununua pipi biskuti ni dai receipt, ili nchi ipate mapato yake.
Kwanza mama nimshukuru kwa yeye kusema kwamba elimu ya historia au Kiswahili kifundishwe. Lakini pia mimi nilikuwa nataka kuongeza, tumfundishe na mtoto akiwa chini elimu ya kulipa kodi, ili kwamba baada ya muda kadhaa tutakuja kukutana na mtu ambaye anaona kulipa kodi ni wajibu wake, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wengi hawajui kwamba kodi, yani kulipa kodi ni wajibu wa kila raia. Lakini sasa elimu itolewe moja kwa wananchi kwamba huduma ya ulipa kodi ya TRA izunguke iwaelekeze wananchi kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kulipa kodi. Lakini kingine kikubwa, mitaala yetu lazima tujenge utamaduni wa kizalendo wa kuwafundisha watoto angali wadogo kwamba wajibu wao msingi wa kulipa kodi ni wajibu wa msingi namba moja wa raia, ili nchi yoyote iweze kuendelea. Kwa nahisi kwamba maeneo hayo kwamba moja, tuliingize swala la kodi kwenye mitaala, watoto wakuwa wakijua kwamba nchi yetu tunaijenga sisi wenyewe. Lakini pia kingine, TRA kupitia kitengo chao cha mahusiano, wao wawe na jukumu la kumwelimisha mwananchi kwamba tuendelee na utamaduni wa kusema kwamba ukinunua kitu dai receipt. Nadhani hapo ndio mwarobaini wa jambo hili.
Mwisho kabisa, kwa kauli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, unaona matumaini yapi katika kufufuka kwa biashara ambazo kwa kiasi kikubwa unaweza kuta zililegalega kutokana na mambo kadhaa kadhaa ikiwemo swala hili la kodi?
Kwanza niseme kwa kweli niwe muwazi, kumekuwa na baada ya kauli za Rais Samia Suluhu Hassan imeleta matumaini sana kwenye jambo la uwekezaji, na ndio maana yeye mwenyewe kwenye hotuba amesema kwamba baada tu ya kusema kwamba mazingira sasa tuboreshe mazingira ya biashara, unaona watu wengi wanaanza kuvutiwa kuwekeza.
Nchi yote duniani inaendeshwa na uwekezaji. Private sector tunayoisema lazima ihuishwe ili tuweze kupata mchango wao kwenye serikali. Kwa hiyo ninaona kwamba mwarobaini mkubwa ameusema mama ni kuhusiana na jambo la kodi ambalo ni jambo la msingi sana, na wafanyabiashara kuangalia tuone mchango wa sekta binafsi kwenye ujenzi wa uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani jambo la msingi ni hilo la kuwa consider wafanyabiashara kama wajenzi wakubwa wa nchi yetu.
Naitwa Korumba na Skole Babas, niko na Lucas Ngokolo msomi ambaye yeye ni mbobezi wa masuala ya uchumi lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye kwa kiasi kikubwa ametueleza kwa namna ambavyo yeye anatafakari na kutafsiri uwezekano mkubwa wa kukusanya kodi ambayo inaweza kuwa na tija kwa serikali hii ya awamu ya sita ambayo ndiyo tunayoishi kwa sasa, ambayo kwa kiasi kikubwa tunatarajia makubwa kutoka katika serikali hii.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.